Jina lake la ukweli ni Stuart Shepard. Yeye akaongeza mbwembwe, akajiita Stu. Basi ndo hivyo tu. Tapeli ni mtu anayekula kwa kutumia maneno mengi. Kama kwenye ahadi zako za kukutana na mtu mahali haukuwahi kutimiziwa, basi hujaidiwa na Stuart. Yeye atafika mlipokubaliana na mwisho utajutia matokeo yote ya kikao chako na yeye. Mjanja wa mjini, pesa ina maana sana, ikawekwa kwenye mipango ya kinywa cha Stuart Shepard. Jioni ya safari zake huishia Times Square katika mji wa New York, mahali kwenye kibanda cha simu za raia, hasa anapopita njia hiyo. Yeye ana Pamela kama mchepuko, na nyumbani anapendwa sana na Kelly ambaye ndio mkewe. Ni kawaida, mchepuko ndo unatakiwa kumjua mkeo na sio vinginevyo. Stuart alipiga simu kwenda kwa mwanamke wake wa nje kila siku kupitia kibanda hiki kilichopo katikati ya mji. Hili ndio eneo lake pendwa la usaliti. Akiwa hapa atasema yote kwa huyu mwanamke kabla hajapokelewa kwa mabusu na mkewe nyumbani. Amezoea hiyo hadi ilipokuja siku ya leo, siku ngumu asiyotamani iwepo kwenye diary anaandika maisha yake. Alifika kwenye kibanda akaongea na mchepuko wake, lakini kabla hajatoka simu ikaita tena. Alipohisi ni mchepuko wake, labda hajamaliza maongezi, akapokea sauti mpya na yenye mamlaka ambayo hakuwahi kuisikia kabla. Ni hii sauti ndio ilibadilisha maisha yake kwa jioni moja tu. Ni sauti hii ndio ilimwonyesha ladha ya utapeli, ulaghai na ujanja wote kumwisha. Sauti ilimtaja kwa jina kuonesha kuwa haijambahatisha, kisha ikampa onyo alilotakiwa kulizingatia kuliko chochote kwenye maisha yake. Aliambiwa asitoke kwenye hicho kibanda, na kama atafanya tofauti, basi dakika sio nyingi atakuwa anapiga stori na malaika mbinguni. Kifo. Hakuamini, mtoto wa mjini hawezi kutishiwa nyoka wa plastiki. Akaikata simu. Stuart Shepard aliiona risasi ikapasua kioo cha mahali alipokuwepo kwa spidi ya ajabu kuwahi kuishuhudia maishani mwake. Kisha simu ikaita tena na msemaji akacheka na kutoa onyo lingine lililokuja baada ya hiki kitisho bora kabisa kumwepuka. Alimwambia hiyo risasi ya kumkosa. Amejulisha kuwa asifanye tena kosa la mara ya kwanza kwa sababu chuma cha pili kitaelekezwa moja kwa moja kichwani kwake. Hapa Stuart alipoteza ulimi, maneno alimwisha. Polisi walifika na yeye ameshaambiwa asitoke. Stuart tapeli, katikati ya mtihani bora kabisa wa maisha yake, atoke afe au abaki ili awe kawakaidi mashtaka yote ya makosa anayofanya kwa watu, likiwemo la kumsaliti mkewe Kelly kwa kimada Pamela. Na ili kumwadabisha akaambiwa mpige mkewe aje na mpige mchepuko uje, awatambulishe katikati ya barabara mbele ya umati wa watu na polisi wakiwemo. Stuart alitokwa jasho, alitamani kulia na kilio kikuja, akaomba msamaha na kukubaliwa. Ni nani huyu mpigaji wa hii simu? Anamjuaje Stuart? Kwa nini leo? Nani atashinda kati ya Stuart na mpigaji wa hii simu isiyojulikana? Majibu yapo kwenye filamu inaitwa Phone Booth.